Yes, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Hapa ndio utapata ukweli ambayo unachukia mtu, hapa ndio utapata ukweli ambayo unakasirika. Na ukweli iko hapa. Imesemekana hapa, Speaker Moses Wetangula receive petition to ban TikTok in Kenya. How many of you una support hii petition? Mimi na support 100 plus 1 plus 10. TikTok ibaniwe. Kwa sababu gani? Kuna wale wameleta tabia zao mbaya hapa kwa TikTok. Kuna wale wa Koinange wamekuja hapa kwa TikTok. Kuna wale wachoyo wamekuja hapa kwa TikTok. Kuna wale wanafiki wamekuja hapa kwa TikTok. Kuna wale wa tap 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 shilingi moja, tap tap uone monyo, tap tap uone titi, tap tap uone matako, tap tap ufanye nini, wameletwa kwa TikTok. So reason TikTok inabaniwa kwa sababu language wanatumia. So TikTok inabaniwa kwa sababu tabia ambao wanabehave hapa. So tuna support ibaniwe, hata angebaniwa kitambo sana, wamechelewa kubana, sijui wanaogopa nini. Na ile mbaya sana, hao watu wa TikTok ni wachoyo. Kwanza wanipei gift, wanitumii simba, wanitumii gunman, wanitumii flower, wanitumii star, wanitumii gold. Ni wachoyo, wanitumii gift yote, wa like my video, wa watch my video. Hawa watu ni wachoyo, so ban TikTok. Kwa sababu gani? Hawa watu ni wachoyo, watupii pesa yote kwa TikTok na watakufa na hiyo gift. Na sasa ikibaniwa na hizo gift wako nao nyingi itaenda wapi? So ban TikTok kwa sababu gani? Hatupei gift, wanatunyima, wanapeana wenyewe kwa wenyewe, wanapeana kujuana, wanapeana marafiki zao, wapei adui zao kama sisi, wapei watu kama sisi. So TikTok wanatuibi, hatukutaki kwa sababu hatupei sisi gift. Kama wangekuwa wanatupea gift, tungesema TikTok isibaniwe. Na mimi kama umenitumia simba, haitabaniwa, nitawatetea. Nitumie gift ndio tukue pamoja na nyinyi. Lakini kama